Annour Africa TV, sisi ni mwangaza.
Mei 11 mwezi huu mwaka wa 2020 huko mkoani Geita, ambapo kulidaiwa kutokea tukio la watoto wa darasa la 4 waliodaiwa kufunga ndoa katika harusi hiyo ambayo ilipambwa na michezo mbalimbali. Mmoja wa watoto hao ambaye yeye ndiye aliyekuwa bibi harusi, yaani ndiye aliyeolewa katika shughuli hiyo ambayo ilizua taharuki, na alikuwa na haya ya kuzungumza juu ya aliyemwandaa kwa kumpamba katika harusi hiyo. Hebu tumsikilize akisimulia ya kuwa ilikuwa sio harusi ya kweli bali walikuwa wakicheza tu.
Ilikuwa ila sio ya ukweli, ila ilikuwa tu ya watoto ya kukumbushiana. Alinipamba gile, akanipaka wanja, akanipaka rangi. Baadaye akawa amenitoa, wakuta ameivisha, tukanunua soda mbili za 200, wakanywa wengine, tukala na wali na maharage na pilau na kabechi. Ndio sherehe ikaisha, tukaanza kucheza. Tulipomaliza kucheza, wakawa wamekuja hapa, wakawa wametuambia chini ya ulinzi, wengine wakawa wamekimbia, wakawa wamempiga baba Asu kofi la mgongoni. Baadaye wakawa wamesema twende, wakachukua na sola na bufa na betri, wakawa ndo tumeenda, wakatuingiza mle kwenye nyumba. Baadaye wakaja wakatutoamo, wakanitoamo na ipo tu hivi mvulana anaitwa Edwin, wakawa wanakaa na tutoatoa. Baadaye wakaja maaskari.
Kama unavyojua, katika harusi kunakuwa kuna pande mbili, yani upande wa mtoto wa kike na upande wa mtoto wa kiume. Na baba mkwe na mama mkwe, kama kunakuwa na masuala ya ndoa, inakuwa wao ndio wanaopokea mahari kwa ajili ya kumwozesha mtoto wao. Hebu tumsikilize baba mkwe katika harusi hiyo, alikuwa na yepi ya kuzungumza.
Maandalizi yalikuwa mazuri, ndio umeona vile. Nashukuru harusi imekuwa nzuri sana. Wasimamizi nikiwemo na mimi baba mtu kushughulikia masuala kama yale, mambo yameenda vizuri, nashukuru Mungu. Kwanza watoto kujifunza, kumbe kutakuwa na hili. Kwa hiyo mimi nimewaruhusu ili wafanye hivyo kwa sababu jifunze mambo kama hayo. Ni maandalizi tumefanya, lakini sana sana sijatoa mali nyingi, lakini kuna kifungu nimetoa kama 50,000 basi imetosha. Sababu yule bado mdogo, lazima kulingana na kukua, basi nitamkuza.
Naye kamanda wa polisi mkoani Geita Mponjoli alikuwa na haya ya kusema.
Sisi kama polisi hatukuwa na taarifa za kina uwepo hilo tukio, lakini ni kweli hilo tukio lilijiri na inadaiwa kwamba lilikuwa ni la tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2020 majira ya saa 9. Lakini undani wa tukio hilo niseme tu kwamba wahusika ambao ni watoto wadogo, ni watoto wadogo kwa maana halisi ya kwamba hata katika mikondo ile ambayo tunasema kwa taratibu, lakini pia kwa nguvu za kisheria pia tunaona kwamba wanaweza kudhurika. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuweza kuwalinda. Kwa hiyo mtaona hapa sitaenda moja kwa moja kwa majina yao. Nisema kwamba hawa ni watoto wadogo na wote ni wanafunzi katika shule za msingi mbalimbali. Mmoja ni darasa la 4 shule ya msingi Katoro na mwingine ni mwanafunzi shule ya msingi Ludete. Na nini kilijiri katika tukio hilo? Mujibu wa taarifa ambazo zinajiri kutoka katika tukio hilo, na hasa tukianzia kwa mwenyekiti wa mtaa huo Bwana Jonathan Kazungu, yeye alikuwepo katika maeneo hayo, lakini si kwa maana ya kuwepo katika tukio hilo. Alipata taarifa, anasema kwamba alipigiwa taarifa na mtu mmoja ambaye aliweza kushuhudia hilo tukio, na hata alipokwenda kweli alikuta hao watoto wako katika hizo shamra shamra. Sasa niseme tu kwamba hili ni tukio ambalo hawa watoto kwa mazingira na wote wanaishi na wazazi wao. Huyu mmoja baba yake anaitwa Charles Ramadhani, ambaye katika mazingira ambayo tulikuwa tunafuatilia ili tuweze kujua ni nini hasa kilikuwa kimejiri, Bwana Charles kwa kipindi hicho hakuwepo, lakini pia mama mtu inadaiwa kwamba alikuwa shambani. Mtoto wa kike ni mtoto ambaye analelewa na mama yake mdogo, naye hatukuweza kumpata kwa haraka ili tuweze kujua kwa kina ni nini kimejiri. Lakini niseme tu kwamba kwa mtazamo wa haraka haraka tunaweza kusema kwamba zilikuwa ni shughuli za watoto ambazo zilikuwa zikifanyika pale mtaani, jambo ambalo tuna uhakika kwamba kuna kwa maelezo mbalimbali ambayo tumeyapata Kwamba huu ulikuwa ni mchezo tu wa watoto ambao ulikuwa unaendelea pale mtaani.
Mtazamaji wa Annour Africa TV, ili wa kwanza kupata taarifa zetu, sahau kusubscribe YouTube chaneli yetu, kulike, kucomment pamoja na kushare. Annour Africa TV, sisi ni mwangaza.
Annour Africa TV, sisi ni mwangaza.